Moja kati ya watu ambao walionekana sana kwa ukaribu kwenye shughuli hiyo hapo ya Beka Flavour alikuwa ni mkali wenu ambaye leo kupitia Spotlight ya ST Bongo nimepiga naye story pia atuelezee ukaribu wake na Beka Flavour uko vipi, lakini pia aliyasikia ya Wong Li kuhusiana na yeye na Tanna kuachana. Huyu hapa mkali wenu akifunguka zaidi kuhusiana na issue hiyo hapo.
Beka kwanza kakaangu, Beka mkubwa, Beka kazaliwa 81, mimi na 98. Beka ni kakaangu, kanipita miaka mingi, kanilea, lakini pia Beka na umaarufu wake wote mimi ndio nimesababisha kwa 90%, kwa sababu Beka mimi mara nyingi ananitumia kwenye kumwandikia nyimbo
Acha bwana.
ya sema nyingi tangu kwa Moto Bendi, mara nyingi verse zake nilikuwa naandika, hata pia wakati mwingine nyimbo za Moto Bendi nilikuwa namsaidia kuandika, lakini pia hata alivyoachana na Moto Bendi alinitafuta muda mrefu, bwana brother, mdogo wangu niandikie nyimbo, je, usiponiandikia ngoma hii.
Ndio.
Kuna kipindi nataka niimbe, nikamwambia mkali usiimbe, ukiimba mimi itakuwaje?
Ndio. Wewe ndio unayeniandikia.
Leo ndio ananiandikia. Kwa hiyo nikasema okay, kwa mara nyingi na lakini sometimes tunagombana ndo anakuwa habari hasikiki. Kwa hiyo akinitafuta akiniloga vizuri, nikienda namwandikia ngoma inakuwa hiti, umeona. Na jana pale kama nikumbuka, kuna ngoma alikuwa ametambulisha, mimi kwa hivyo katika mishemishe pale hivi ni ngoma ambayo nimeandika. Kwa hiyo karibu wangu mimi na Beka ni rafiki, ni mshikaji, lakini pia na msupport asilimia kubwa sana kwenye uandishi mara nyingine. Kwa hiyo
Hongera sana. Alafu wewe ni mwandishi fulani hivi ambaye hata utambi wala nini.
sipendi kujisifu kwa sababu ngoma sio Beka tu, wasanii wengi naandikia. Kama pale moja na Aslay alikuja pale mara moja ghafla, alikuja pale kwa ajili yangu tu. Kuna ngoma pia nimemwandikia Aslay, wakina Dully Sykes kama uliona pale. Sio mara nyingi mimi sio mtu wa kujisifu kwamba naandika, hiyo sio mambo yangu.
Ndio. Lakini unaandika sana kumbe mikwaju kibao tu mzee wangu.
Ngoma kama sasa nyimbo ya Kunguru ya Mbosso inafanya vizuri, hiyo ni mawazo yangu, akili yangu nimechora, unaona bana.
Sawa sawa. Sasa
Hata Zuchu ile siji niliyoandikia.
hutaki tu watu wafahamu. Sasa shughuli ya jana ilikuwaje kwaje mzee wangu? Hem, tupe kidogo mazingira si ambayo hatukuwepo.
Jana ilikuwa noma, jana ilikuwa ili happen sana. Alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa sababu watu walikuwa wachache, lakini sherehe ilifana. Sherehe ni vitu viwili kama sio vitatu. Kwanza, jambo lako husika lifanyike, cha kwanza, yaani kama baby shower ilifanyika tujue mtu wa kiume.
Ndio.
Cha pili na cha muhimu kabisa, kula, watu wale mpaka wasaze. Yaani hata kama mkichelewa kuanza au mkimaliza kumaliza, lakini je, watu walikula walisaza, watu walibeba chakula, watu walikula sana. Mimi nimerudia zaidi ya mara tatu pale, lengo ni mkomoe Beka, lakini nikajikomoa mwenyewe tu pale limejaa. Kwa hiyo shughuli ilifana mzee wangu, shughuli ilifanya mtu ukuwepo na nini. Kwa tulifika tu tangu saa 10, lakini shughuli imeisha saa 8.
Mapema kabisa.
Kwa hiyo sherehe ilifana. Kwa hiyo kuna pisi za hatari, mimi nimetongoza sana mademu tofauti tofauti pale kakangu demu. Unajua watu wenyewe mzuri, marafiki zake wazuri, kifika huko namtongoza. Nafika wakati mpaka basi ushanitogoza, nikasema samani makeup hii. Unamtongoza demu hapa na makeup kaenda chooni, makeup kafuta kabadilika, unamtongoza tena. Unajua zile. Kwa mademu sherehe jana, nashukuru Mungu mademu wako wengi kuliko wanaume, na sherehe lazima iwe hivyo.
Ili kidogo wanaume.
Sherehe hakuna kitu ambacho kinavutia kwenye sherehe kama wanawake wanakuwa wengi, afu wanaume wachache. Sherehe ikiwa na wanaume wengi, mademu wachache inakuwa kipengele.
Okay.
Kwa sherehe jana Beka kacheza, kajitahidi na kapambana. Maana yule msichana akamsumbua sana Beka, nikamwambia Beka kuna mganga wangu tuenzetu Songea huko. Tatu yule pale katulia na mimba ya pili juu. Na inshallah Mungu asisumane kesho namshukuru mtu mwingine. Jana tumemvesha pete Beka.
Pete ya uchumba nimeona.
Tumemvesha
Spotlight.